Akawa mke wa kwanza, alifunga naye ndoa. Bahati mbaya alifariki na mimba. Alifariki mwaka 31. Ndipo akamwoa, akawa mke mwingine ambaye ni mama zetu sisi. Alifunga ndoa mwaka 32. 32 mwishoni naye akazaa mtoto wa kwanza, alikuwa anaitwa Edina, dada yetu wa kwanza. Naye akafa na bahati mbaya na surua. Basi mwaka ule ule tena akawa ndio kaka yetu wa kwanza tena akamzaliwa mwaka 33, Cedric Asheri Mndalila. Ndio baba akawa amezaa watoto 10 tuseme, wa kwanza na wa mwisho bahati mbaya walifariki. Kwa hiyo ambao tuko hai tuliokuwa hai tulikuwa watoto 8, wanaume 4, wanawake 4. Cedric Asheri, Patrick Asheri, Samuel Asheri, wote wanaume. Wanne marehemu dada yetu Paulina, watano Oripa ambaye naye ni marehemu, wa sita Raheli, mimi Barnaba Mndalila wa saba. Wa mwisho ni mdogo wetu Joyce Mndalila ambaye yeye anaishi Masanganya Kisarawe. Huyu wa mwisho ambaye ni marehemu naye alizaliwa, ambaye alikaa siku moja tu, alikuwa mtoto wa kiume. Mama anasema kwamba alizaliwa mkubwa sana, alizaliwa karibu na kilo 4. Kwa hiyo hakukaa sana, hakukaa muda, alikaa muda kama saa 8-10, basi akawa amefariki. Hii ndio history ya hawa tulivyozaliwa sisi. Historia ya Barnaba. Barnaba ambaye ndio Mndalila. Wazungu walivyokuja, walivyobatiza, ndio akabatizwa Barnaba, lakini jina yake yeye ni Mndalila. Yeye ndio baada ya Mwanamko alipofariki, Barnaba ilibidi arithi pale, achukue ile miliki ya Berega.